Karibu, hii ni Media Wire Express, niweze kukujuza. Hii ni dondoo ya afya, na siku ya leo tunakwenda kuangazia juu ya Tanzania katika tahadhari. Imetoa tahadhari kubwa wakati hatari ya Mpox ikiendelea kushamiri barani Afrika. Mpox ni nini? Hivi ni virusi vinavyotokana na mnyama sokwe ambavyo sasa vinaitwa Mpox, ili kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Virusi hivyo bado havijagundulika nchini Tanzania. Hii ni kulingana na ripoti ya Wizara ya Afya hapa nchini Tanzania, ripoti hiyo ya hivi karibuni. Lakini licha ya kuenea kwa virusi hivyo katika maeneo jirani kama Burundi, Kenya, DRC imetoa ongezeko kubwa la kesi ikihesabu eneo kubwa la maambukizi ya vifo vya Afrika mwaka huu 2024. Na hebu tuangazie Mpox ilianza mwaka gani na wapi visa hivi vilianza kuhesabiwa.
Mpox has been reported in the Democratic Republic of the Congo for more than a decade, and the number of cases reported each year has increased steadily over that period.
Mpox iligundulika kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1958 wakati mlipuko uliotokana na ugonjwa wa sokwe wa maabara, na ndio maana jina lake limetokana na mnyama sokwe Mpox, yani monkeypox. Kesi ya kwanza ya binadamu iliripotiwa mwaka 1970 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya DRC, huku Mpox ni ugonjwa wa virusi nadra unaotokana na familia moja ya virusi vya pox. Binadamu pia anaweza kuvipata virusi hivyo kupitia mawasiliano ya moja kwa moja na mnyama aliyoambukizwa kama vile panya na sokwe. Virusi hivi vinaenea kupitia hali ya hewa ya mawasiliano ya moja kwa moja na majimaji ya mwili au vifaa vilivyochafuliwa. Dalili ya Mpox ni pamoja na homa, vipele vya lymph nodes vilivyovimba, lakini pia vipele vya kawaida sana huendelea kuwa na vidonda vinavyotoa majimaji ambavyo hatimaye huganda. Mamlaka za afya nchini Tanzania ziko katika tahadhari kubwa na zimehakikishia umma kwamba hatua zimeishachukuliwa ili kudhibiti mlipuko huo wa janga la Mpox kwa kadri inavyowezekana. Lakini pia wamewahimiza wananchi kutoa ripoti mara moja ili kuweza kuzuia kesi zozote zinazoshukiwa. Hii ni ripoti ya Media Wire Express, dondoo ya afya, na mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura.